Naitwa Ezekiel Magehema, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kyela. Siku ya leo tumesaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa hospitali kwenye eneo la hospitali ya wilaya ya Kyela, na ujenzi huu unatarajiwa uanze siku 7 baada ya leo. Kwa tangu leo tutasubiri siku, tutafanya maandalizi kwa muda wa siku 7, halafu taratibu zote zitaendelea. Kwa sasa kwa mkataba tulioingia una jumla ya thamani ya shilingi milioni 500, fedha ambayo serikali ilituma tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu. Fedha hii tunategemea kwamba ijenge msingi superstructure ya chini kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo zima. Eneo linalotakiwa kuwa covered, eneo la chini la msingi lina takribani mita 53 kwa mita 42. Kwa hiyo ni jengo kubwa kidogo, lakini jengo hili tunatarajia liwe na ghorofa mbili kwa maana ya ground floor na ghorofa mbili za juu.
Ambao hawakuzidi 12,000. Lakini sasa hivi halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa sensa ya 2012 tuna wakazi 221,490, hivyo kufanya ongezeko kubwa la wagonjwa. Kwa mfano, tathmini inaonyesha au takwimu zinaonyesha kwamba hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kyela ina uwezo wa kupokea wagonjwa kati ya wagonjwa 200 hadi wagonjwa 600 kwa siku. Kwa hiyo tulimwomba Mheshimiwa Rais, ametukubalia, ametupendi fedha milioni 800. Fedha hizo zitafanya kazi gani? Fedha hizo zitajenga, tutaanza kwanza na wodi ya wazazi ambayo itakuwa na ghorofa mbili, maana yake itakuwa na wodi tatu pacha katika jengo moja. Kwa sasa hivi tumeingia mkataba na wakala wa majengo nchini mkoa wa Mbeya, lakini msimamizi wetu kwa upande wa halmashauri atakuwa ni meneja wa TARURA Engineer Haule Kiriani ambaye atasimamia pamoja na wahandisi wetu wa halmashauri.
Pia kuanza kufanya huu mradi kwa maana kwamba ujenzi wa maternity ward katika hospitali ya wilaya ya Kyela tutakapo, kwa sababu tayari tumesha saini mkataba, kwa baada ya wiki 2 tutakapofanya mobilization tutaanza immediately kufanya kazi hiyo, na itatuchukua muda wa miezi 3 kukamilisha kazi hiyo ya substructure ya jengo hilo, au inaweza kawa chini ya hapo endapo kama mazingira yatakuwa rafiki.